Serikali imeombwa kutazama upya maamuzi yake ya kuzuia uuzwaji wa zao la dengu kwa mfumo wa stakabadhi ghalani ambao umetajwa kumnufaisha zaidi mkulima kulikoni kuuzia wafanyabiashara binafsi. Kufuatia zuio hilo, baadhi ya wakulima wamedai hali hiyo inachangiwa na wakulima kutokuwa na wawakilishi wao wa kuwatetea bungeni, huku wakiomba zao la dengu hivi sasa liwe miongoni mwa mazao ya kimkakati.
Dengu ni zao kubwa sana. Ardhi inayolimwa dengu ni mara tatu ya ardhi yote ya Zanzibar, hata kama ukitoa nyumba na nini. Lakini vipi karafuu tunaifahamu tangu tukiwa shuleni, ina eneo gani hiyo? Halafu inaachwa inanunuliwa holela ovyo ovyo bila kujulikana nani anapima, nani ananunua, mkulima nani anamenunua, utaratibu gani, kwa vipimo gani, bila kuweka utaratibu hata wa mazao ghalani. Ni jambo lisiongea akilini kabisa.
Serikali sasa unaiambia nini?
Waitazame dengu kwa sababu haina msemaji. Hakuna mtoto wa mkulima wa dengu aliyeko bungeni, wala mkulima mwenyewe wa dengu, wala mjukuu wake. Sasa hawaijui dengu mpaka waipuuze hivi iwe zao dogo, eti watu wananunuliana holela tu, wanaenda kama vile wananunua nyanya.
Mimi naishauri sasa kama mkulima itumie mfumo wa stakabadhi ghalani, yaani huo uendelee kabisa. Mfumo wa stakabadhi ghalani ni faida kubwa mno, kwa sababu mwaka huu tulijaribu kwenye choroko tumeuza, lakini tulikuwa tunapewa kilo moja 1460, huku walikuwa wananunuliwa kwa madebe. Tulipokadiria kwa madebe walikuwa wananunuliwa kwa sado moja 4,000, lakini tulipopiga mahesabu tukaona kwamba kwenye mstakabadhi ghalani tulipata faida. Mimi
Wakulima mwitikio wao wanasema kwamba kwa mpango huu kama utaendelea na sisi wakulima tu, na tuseme kwa ujumla ni mwitikio mzuri, wamekubaliana kwamba sisi tutunze mazao yetu, baadaye tufikie kwenye soko la pamoja.
Yaani mimi serikali naishauri kwamba iendelee na huu mfumo wa stakabadhi ghalani kwa sababu tumeona una faida.
Wasikilize hapa wakulima wakifafanua sababu za baadhi yao kukimbilia kwa wanunuzi binafsi.
Tunavutika kwenda kwa watu binafsi kwa sababu wanapandisha bei kwa namna ya kwamba wanapopandisha bei anajua kwamba nikimpandishia bei mkulima ataniuzia mazao yake na mimi nitamwibia kupitia vipimo vyangu. Ndio maana bei ya mnunuzi binafsi ni kubwa kuliko ya AMCOS. Kwa upande vipimo vya wanunuzi binafsi ni sio sahihi.
Utatua madebe na makisato anakuja tu kufikiria yeye mwenyewe sasa kupima sado moja anakupa shilingi 4,000. Halafu debe lina kilo 20, lakini ukilipima wameshayapanua kwa kutumia mafuta ya petroli. Ina maana debe limeshapanuka, linaweza likachukua hata kilo 30. Sasa huo utaratibu yani tunaibiwa sana.
Hata hivyo, bado panatajwa kuwepo kwa baadhi ya changamoto katika utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani, ikiwemo swala la elimu kwa wakulima juu ya mfumo huo.
Wakulima wameitikia, isipokuwa sasa tatizo kama ulivyoongea kwamba wengi elimu haikuelimishwa vizuri kwa hiyo walikuwa na tangatanga, mara apeleke huko mara apeleke huko, lakini walio wengi wameitikia, na walio hasa waliowahi kufanya mfumo kwenye choroko ndio wamewahi kufahamu zaidi matumizi na faida zake, lakini unakwenda taratibu kwa sababu ya elimu.
Unafikiri ni kwa sababu gani baadhi ya wakulima wanaona kama kuuza kwa mfumo wa stakabadhi ghalani kwao una hasara na baadaye wanakimbia kwa wafanyabiashara ambao wanaonekana wana bei kubwa?
Ni elimu tu haijashamiri kwa wakulima, lakini wao wanaangalia tu kwamba apate hela mapema. Japokuwa watu wanapenda kuuza kidogo kidogo, lakini washapewa elimu safi, mambo yataenda vizuri.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa kilimo na wanunuzi wa mazao mchanganyiko mkoani Shinyanga wanazungumzia kuhusu utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala.
Wataweza kumudu. Kikubwa hapa kinachotakiwa ni elimu izidi kutolewa kwa pande zote mbili na mifumo yote miwili iendelee. Mwananchi mwenyewe au mkulima mwenyewe achague wapi anapoona panafaa akafanya biashara. Kubwa ni time, yani muda. Ukipeleka stakabadhi ghalani unatakiwa umvumilivu kusubiria malipo na mnada ufanyike, lakini ukipeleka kwa mfanyabiashara unaweka mzigo wako hapo hapo anakupa hela, mnamalizana. Ushauri wangu wa wakulima, tuendelee tushirikiane na uongozi wa serikali, tuendelee kupeana elimu, tutauzoea. Mwisho wa siku wote tutaingia tu kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, maana unaonekana ni mzuri, una manufaa kwa mbeleni.
Mimi nadhani mfumo uliokuwa sahihi wangejieleza wakulima wenyewe. Wakulima wenyewe ndio wenye shida kubwa sana, kwa sababu wao ndio wanapata shida kuanzia kulima zao lile mpaka kuuza. Katika mauzo tu wanapata shida ya fedha zao kuipata.
Lakini kwa watu binafsi wanaonunua huria, unachukua mzigo na kulipa pale pale. Sijasikia complain aina yote kwa mkulima. Wafuatilie hiyo serikali na wajue lipi kweli na lipi lililokuwa la uongo.
Msikilize hapa mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoani Shinyanga Shireku, Kwiyolecha Nkilijiwa, akizungumzia umuhimu wa kuuza mazao mchanganyiko kwa mfumo wa stakabadhi ghalani.
Jambo hilo pia limetufadhaisha sana sisi kusikia katazo hilo, hatukukubaliana nalo, kwa sababu shughuli hii imeanza tangu tangazo la naibu waziri Bashe alipotoa mwaka 2020. Ilikuwa tangazo kwa watu wote, akiagiza kwamba mazao ya mikundekunde yote yatauzwa na kununuliwa kupitia vyama vya ushirika na kwamba hakuna mnunuzi yeyote binafsi atakayeruhusiwa kwenda kununua kwa mtu. Sasa hii imetuchanganya kwa sababu ni waziri huyo huyo ndio tena anatoa katazo kwamba sasa wanunuzi binafsi waende wakanunue kwa mtu mmoja mmoja. Hilo tunakataa kwa sababu mfumo huu upo pale kisheria na sisi mambo yote tumeandaa.
Mwenyekiti huyo wa Shireku hapa anaelezea hasara watakayoipata mara baada ya zuio hilo la serikali, huku akitaja msimamo wa wakulima kwa sasa na mbinu zinazotumiwa na wanunuzi binafsi kuwarubuni wakulima.
Jipanga kiasi kikubwa sana, kuna gharama nyingi mno tumetumia. Maana yake tumeingia mikataba na watunza ghala, lakini vile vile tumekopa pesa kutoka benki, unaona, kuhamasisha maandalizi ya shajara na vitu vingine vingi pamoja na uzinduzi. Vyote vilichukua pesa nyingi sana. Sasa kutokana na gharama hizo tukiahirisha, maana yake vyama vya ushirika vinakuwa hasara, na hasara hiyo itarudishwaje? Kwanza inawachanganya wakulima, na sisi tusingependa kuwachanganya wakulima kwa sababu tumewaandaa muda wote na wakulima tayari waliitikia kwenye uzinduzi wetu wa tarehe 11 mwezi wa 8, walisema na wakafurahia kwamba mfumo huu wangeupenda uendelee, na sasa hivi wanaendelea. Wafanyabiashara wanaodaiwa kwamba wanaweka bei kubwa, kwanza vipimo vyao si sahihi. Akikwambia ananunua kwa shilingi 1200, ile mizani yake haijahakikiwa, anarekebisha. Lakini pia wanatumia rumbesa.
Kwiyolecha hapa anatoa neno kwa wawakilishi wa wananchi ambao ni madiwani juu ya kusimama katika ilani yao ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025.
Pia labda niongezee, waheshimiwa madiwani nawasikitika sana, ni wateule wa CCM, na CCM ina ilani yake ambayo imesema kabisa itasaidia ushirika na pamoja na wakulima wanyonge wapate bei shindani. Lakini hao hao ambao wamepita kwa ridhaa ya CCM wanaipinga ilani yao, wakati wao kazi yao ni kuitetea nini hiyo ilani na kuhakikisha kwamba inatekelezwa. Kwa hiyo mimi nasikitika kwa hilo, naona nazidi kuwakumbusha kwamba madiwani wakumbuke wameingia pale kwa tiketi ya nani na wako pale kufanya nini.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.